Hata mtaani kwako wanakusikiliza, hata mtendaji atakusikiliza, hoja yako inasikika. Si kweli jamani? Yaani hata kama wakija wakubwa na wewe unakumbukwa. Saa zingine sisi Wakristo watu tunasahaulika, hatuna nguvu. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa nini tumeshindwa kuthubutu kwenye fursa? Kwa sababu tunaogopa kupambana. Biashara kubwa kubwa hatufanyi, ujasiriamali mkubwa hatufanyi. Okay, sawa, kwa sasa tusifanye, sawa, na shida. Hata kufunga hatufungi. Sio baba ameongea hapo. Tunapenda kula. Sasa wewe biashara haufanyi, ingine kusoma husomi, na hata kula wewe, yaani ukileta kula unakula tu jamani. Sasa basi uchague wewe sehemu fulani, wewe basi mzuri. Sasa kama sehemu ni mbovu, hapana. Ashukuriwe Mungu mahali hapa nimeona nguvu, nimeiona hapa. Ya. Haleluya.
Amen.
Yaani nimependa kwenye maombi tunashughulika wote. Kuna sehemu ukienda ni mchungaji tu, katika jina la Yesu ndio amelala. Lakini hapo washirika wanaomba, viongozi wanaomba, fundi mitambo anaomba. Haleluya. Ase ninaondoka na kitu. Naondoka na kitu kabisa. Kwa hiyo sisi Wakristo hatupashi kuogopa kwenye jambo lolote. Liwe la kiroho, liwe la kimwili, sofa ni jambo jema, tunapambana, tunatawala. Haleluya.
Amen.
Juzi nikamwambia mke wangu hivi, baada ya miaka michache nataka kumiliki zaidi ya milioni 100. Akaniambia inawezekanaje? Itawezekana. Na ninamwangalia. Kaambia lazima nijipime. Nikishakuwa akaunti yangu na milioni 100 plus angalau. Naweza nikaongea tembea za watu. Unajua mimi ni mfanyabiashara. Nisemaje mtumishi wa Mungu? Yeah. Sasa mimi na alafu sasa hata 100 haiwezekani. Haiwezekani. Maisha gani? Tunaweza tuweke heshima mjini. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Haleluya. Sio kwa tunachekesha, ni kweli. Bwana asifiwe sana. Na mchakato nilishauanza. Mchakato nishaanza. Nikamwambia mke wangu hatua ya kwanza natakiwa kila siku niingize faida ya 100,000. Sio siku moja. Kwa kama zijafikisha 100,000 kwa siku, bado. Yaani hiyo ni faida, sio mauzo, faida 100 na kaa hapa kwa siku hii moja. Ukitoa 10,000, fungu la 10 inabaki ngapi? 90. Simple. Yaani kupata 100, hiyo 100 si ya kwako, unatoa 10 pale. Naita madhabahuni hapa. Bwana asifiwe sana. Na nishana mchakato. Taratibu tu. Ndani ya miaka mitatu, minne, mitano hapo. Haitovuka mitano, lazima nimiliki hela. Kwa hiyo naongea fedha. Sina hela, yani naamini kwamba inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kama Bwana alituvusha kule tulikokuwa, leo anashindwaje? Haiwezekani. Hata kama namhubiria mtu, nimepaki pale V8 kali, gari kali, naambia Yesu wangu ni mzuri, na Vanguard pale inang'aa, namba E, anaokoka. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia lazima aokoke. Sababu naongea mambo ambayo na yeye anayaona. Unakwendaje? Juzi tulikuwa sasa kwenye ushuhudiaji, tulikuwa na mpango wa wiki iliyopita tulikuwa na ushuhudiaji. Nikawa natembea sehemu fulani, mimi nilipewa watu kama watatu nitembee nao, tukawa kushuhudia. Nikapita mahali fulani nakuta mna fence. Yaani ukigonga hivi ngongo, mtu anakuja bwana kuangalia, huyu anagonga nani? Analeta habari njema yukoje? Sasa kuona wewe umechoka choka. Alafu kule ni tinted ya kitu. Yes, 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 yes. Asante. Nashukuru. Unaona? Lakini unakwenda mahali pale umeweka pale mkoko. Unaambia mimi, wanafungua pale. Nimeleta habari njema ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Na mimi alinisaidia, nilikuwa maskini, Bwana akaniinua. Kweli kuna chuma pale imepaki. Bwana asifiwe sana. Tuambiane ukweli, tusidanganyane. Sawa jamani? Hivi unakwenda kwa Ndegesela au Mhoja, si ndio? Una baskeli, atakusikiliza? Haiwezekani. Kama si sawa. Kwa hiyo lazima uone na chuma na yeye angalie, ashtuke. Haleluya.
Kwa naongea mbele yenu ni tajiri mtarajiwa, sema amina tena. Na kutia moyo katika jina la Yesu. Nasema utie moyo kwa Yesu, sema amina tena. Kwa hiyo unaposema usiogope, watu wote waliofanikiwa, kiashiria namba moja cha mafanikio ni kutokuwa na hofu. Bwana asifiwe sana. Hata wale ambao wanakwenda kwa waganga kwenda kutambikia, wanapewa mitihani, si ni kweli? Wanakupima unaogopa au hauogopi. Ndugu mmoja akaenda wakawa wawili, wakaenda kwa mganga, wakaambiwa sasa mnataka hela hela he. Haya, hamna shida, chukueni dawa hii hapa. Wakati mnarudi mnapita mtoni, mtakuta kuna matunda mazuri. Sasa utachukua tunda moja ule. Wakasema mganga ni hilo tu. Mganga naye bwana, yaani tunda kula tu, ila tu. Sasa mganga amechoka hapo, tutapata kwa tunda au limeiva. Tutajaribu. Wakashuka wakafika mtoni, kuta mti mpera mzuri. Mapera yamekuwa yameiva mpaka yanataka yani kutoa nini? Yaani maji maji, na unajua tunda likiiva wala mpaka linaiva linapitiliza. Akasema haleluya, wow, tajiri huo. Jamaa akaenda akishika tunda, anaona sura ya mama yake. Mwanangu usiniue. Anaona pera. Hivi naota wewe? Bwana bwana. Mwanangu usiniue. Wa kwanza kana mwe mama haiwezekani, akazimia. Mwingine akakomaa. Hamna shida, akashika. Chini hivi pera, akaanza kula. Kumbe wakati analivuta mama kule naye ame. Huyu mwingine akafeli. Unapimwa, una kifua, unaweza, hauogopi, utawaibisha. Haleluya. Wale wanaweza wanafanya sawa, hongera zao, wanajua wao mwisho wa siku ni mateso. Sisi ambao tunamjua Yesu tusimame kwa nafasi zetu, atafanya makubwa zaidi yao katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuja kuongea habari za ufalme, wanauteka ufalme ni watu wenye nguvu, sio dhaifu. Na Mungu hapendi dhaifu, tafadhali nikwambie. Mungu hapendi wanyonge. Mungu anataka waombaji, watu wenye maono, watu wenye kusimamia maono, watu wa kuibeba kazi, watu ambao ukisema ni A ni A, hawabadiliki. Hao ndio Mungu anataka. Tamani kuwa miongoni mwa hao katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Kutoka sura ya ngapi eti?
Ya 12.
Uko vizuri. Nataka nijue tu. 14 mstari wa 13. Tuone hii habari kidogo alafu tuendelee. Bwana atusaidie sana.
Kutoka 14:13, neno la Bwana linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe tena. Hii ni habari tunaifahamu sana. Tunaifahamu sana. Na kama ulikuwa unasema juu juu, kaisome tena. Si ni kweli eh? Kaisome tena. Sema Musa akawaambia nani jamani? Watu. Akaambia watu. Ambaye mtu ni wewe pia, si kweli jamani? Akamwambia akasema msiogope. Mnafahamu changamoto ambazo zilikuwa kule nyuma kule. Kwa Farao ikawa shida, akapigwa mapigo mangapi yale, si vyura nini, mambo yakawa ni mengi. Mambo yakawa ni changamoto kubwa. Mwisho wa siku wakaruhusiwa kuondoka. Sasa hapo wako jangwani, wanataka kuvuka ile bahari. Mbele unaona bahari, huku milima, huku milima, afu nyuma majeshi ya Farao yanakuja kwa kasi. Watu wanamwambia Musa, kwa hiyo umetuleta huku tufie jangwani? Kule pia kulikuwa na makaburi, si ndio jamani? Musa, So hao watu nawaambia nini? Si ndio? Kwa neema ya Mungu anawaambia msiogope. Kwa katikati ya shida na dhoruba hakuna mpenyo. Mtu anakuambia usiogope. Sasa hivi mtu akili zinamtosha hazimtoshi? Haona nyuma kuna majeshi, huku kuna bahari. Sasa tuna yaani hamna helikopta kutubeba kutupeleka. Hapo tusiogope, anatuokoaje? Kwa saa zingine ukiwa katika hali ngumu unatamka mambo makubwa ambayo mtu akisikia anasema huyu jamaa ana kichaa. Naambia ni kweli, lakini mwisho wa siku utaelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unatamka mambo magumu na Mungu anafanya kwa namna pekee sana. Kwa anaambia msiogope. Anasema tena hapa, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu katika Bwana, tuna nafasi ya kufanya katika ulimwengu wa roho na kawaida kabisa. Bwana akajidhihirisha, makubwa yakaonekana. Bwana asifiwe sana. Si nishakwambia hapo, si ni wapi sikumbuki. Mimi nakumbuka mimi nilipita pia kwenye changamoto ya ndoa. Nilipata neema kuoa, lakini hatukupata neema kupata watoto kwa wakati. Unajua matarajio ya watu wakioana ni nini jamani? Watoto. Sasa tukachelewa kidogo. Mwezi ukapita, mwaka ukapita, bila bila, mwaka wa pili, chali, watatu, ola. Unajua mtumishi, jitie moyo, Bwana atakupigania. Lakini akiondoka, nilimwambia ile binti hamna. Unajua hawa hawatuulizi sisi wenyeji. Unaona? Mtu anakurupuka tu anawaoa. Unajua? Na bado tukutana. Bwana akutie nguvu sana. Tunakuombea. Tuko wote tuishe Bwana. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Lakini ukishampa mgongo tu. Yaani kwa kweli. Hii unajua vijana wa siku hizi ndio shida yao hiyo. Yaani wakifika mahali wanakuwa ni wajuaji. Hawajali wazee wala wamama. Wanasema tunajua mabinti vizuri hao. Hapo Mungu tayari ashamsahau. Kwa hiyo tunapa direction. Kwa hiyo lazima tu direct kwenye familia sahihi. Kuna familia zina laana za ukoo. Sasa hizo ukiingia bila kujipanga unapotea. Na hii ndoa haiwezi kudumu. Naambia miaka hii mitatu inavunjika. Unaishi bila watoto. Haiwezekani. Unaona kwa saa yanaenda, mwisho wa siku yanarudi. Yanakufikia. Alafu baadaye kwa naongea ni mpendo mwenzako. Moyo unasikia shwa. Maumivu makali kweli. Ndio ambaye angekutia moyo ndio anakuvunja moyo. Sasa wenzetu wa mama ndio wanaovunjika moyo kuliko sisi. Yakamfikia. Yaani yakamvuruga. Unampeleka saluni ili wamsuke vizuri nywele. Hazikai. Wapige makeup, haikai makeup. Ana mawazo. Unamlaka nguo kazuri avae apendeze mtoto wa watu. Na goma. Kwa nini hana amani? Lakini namwambia mke wangu, hapana, hamna shida. Mimi nilikuwa wewe, watoto ni matokeo. Sasa kama Mungu akileta sawa. Sasa mna shida kupenda wewe. Hamna wandanganya, mnaniacha. Na hivi mkoa wenu mnaongoza kwa kuacha watu, kwa kuacha wake. Sasa msemee kwetu hampajui tafadhali. Haleluya! Nikamwambia ni kweli kule nilikuwa nami nimeokoka. Ya kale yamepita, yamekuwa ni mapya. Mimi ni mtu mpya, sio yule. Tafadhali mtuzie heshima yangu basi mke wangu. Mambo gani ndio unifanyia haya? Nakupenda wewe. Hajatosha, familia ikaingia kati sasa. Hiyo ndio mbaya kuliko zote sasa. Wala wapendwa waongee au familia isiongee. Familia ikaingia kati. Simu nyingi, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Tunajua mnaendelea vizuri. Yaani mnaendeleaje? Yaani ya kujua. Unaona? Pia sisi tuko vizuri, Bwana anatutunza, tunajua anawatunza. Mnaendeleaje? Ushaelewa eh? Sasa mimi nikashtuka hii tayari.
Kumbe mimi napigiwa simu, kumbe yeye washampigia simu sana. Sasa kumbe yeye imeshamsumbua, mimi haniambii. Siku moja nikamwambia mume wangu, nataka nikwambie, vipi kwenu wananisumbua sana pale. Kwani mimi ni Mungu? Kwani nini? Wewe ndio habari hiyo ya mtoto. Ya mke wangu. Kabwa. Siku nimekula vizuri, nikajitungua. Maana wadogo zangu mpaka wanampigia simu mke wangu. Naambia, mimi nampigia simu mke wangu nyie. Mmeoa nyie, mmeoa mimi. Tawanyosha. Haleluya. Nikamwambia mkwaa kwanza, nikampigia brother, nikamwambia brother, waambie madogo wanikome tafadhali. Nilivyochumbia, nilichumbia mimi na hela mahali nilipa mimi. Mimi zote nitoa mimi zote, sitaki kulipiwa mahali. Ili niwe na sauti kwa mke wangu. Sasa nimekaa kwangu, nimejenga kwangu, namlisha mimi. Ninyi fanyeni mambo yenu. Yaani msinikorofishe. Msimpigie simu tena. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote wakasema amen. Nikamaliza. Wakapewa habari, wakakimya. Sasa ikabidi Mungu, nimewaambia kwamba Mungu wangu naweza. Sasa Bwana fanya hapa, nisaidike hapa. Tafadhali Mungu usiniaibishe, tafadhali Mungu nisaidie. Tukapiga prayer, nikiwa tutapata wala usiwe na wasiwasi. Tena akamwambia tutakuwa tunaamua mwaka huu tuna enda leba au 20 tunapanga sisi. Hebu tuvushe mwaka huu. Tena mwaka mwingine tunapanga sisi wenyewe. Mungu ni mwema. Pa wa kwanza. Nikamwambia hataki kuzaa mtoto wa kawaida, mzuri. Tafadhali mzuri. Haleluya. Na kweli alipotaka kavana kazuri. Sasa wakawa wanachanganya. Sasa binti yenu, wewe sio binti wewe, ni mvulana huyo. Yaani kazuri kama baba yao. Haleluya. Kwani si mnaona jamani alipa? Haleluya. Mungu ni mwema, tukapiga na wapili. Sasa hivi sisi tunaangalia tuendelee au tuishie hapo? Yaani tunawaza. Yaani sisi na Mungu tushamaliza. Kwa hiyo tuongeze au tusiongeze? Nikutie moyo wewe ambaye haujapata. Nakwambia hivi, Bwana anaandaa mtoto wako mzuri sana. Sema amina tena. Yaani store ya Mungu ya watoto haijawahi kuisha. Yaani ukitaka mapacha pa, ukitaka weupe pa, ukitaka sema mnaka brown, ukitaka weusi pa. Yaani wewe unajipimia. Bwana asifiwe sana. Naongea haya ni from my experience. Si ndio eh? Kwamba yale ambayo hayawezekani yanawezekana. Sasa Musa anawaambia watu, msiogope majeshi mnayoyaona leo hamtayaona. Hajasema kesho, milele. Bwana asifiwe sana. Yaani vita unayoiona leo Bwana ataisambaratisha milele. Haleluya. Yaani watesi ambao wanasema leo atawaangusha milele. Bwana asifiwe sana. Iwe ni magonjwa anateketeza. Sema amina tena. Iwe ni umasikini anauondoa. Haleluya. Iwe ni chochote kile Bwana anakisambaratisha, maana wewe tu usiogope. Haleluya. Yaani simama kwenye nafasi yako tu, hapo Mungu anakuja mwenyewe. Haya, sisi hatusemi kwenye position. Hata wacheza mpira namba 9 huwa wanaambiwa wana nafasi zao, wana michoro yao, kwamba akishika kiungo anajua winga ni hivi hapa namba 9, sio? Yaani wanafahamu nafasi zao, na kipa anajua engo hii forward lazima apige huku, wanajua. Kwa stay on your position. Bwana asifiwe sana. Kaa kwenye nafasi yako, Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Haleluya. Haya anayoongea tuna uzoefu, tumeona. Mimi naamini kwa kidogo alichokifanya kwangu, kikubwa atafanya zaidi. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekusaidia, unaweza kula msusa, unaweza kula msusa asubuhi, mchana, jioni. Amini kuna siku utakula kuku asubuhi, mchana na jioni. Jana nikamwambia mke wangu sikia hivi sasa tunakuelekea mbele ni kitu kimoja. Yaani hapa bibi tununue friji kubwa. Alafu maana sita friji ndogo. Yaani ndivyo itakavyokuwa. Najua ilikuwa hivyo tu. Yaani.